Ila natambua tu kwamba nyinyi Wizara ya Madini pamoja na taasisi zake zote na hasa Tume ya Madini ambako mimi nilikuwa katibu mtendaji wenu, matokeo yenu mazuri, yani kufanya kazi kwenu vizuri, ndio kumefanya mimi nikapata ngazi ya kupandia, kwa sababu ni kweli kwamba mimi siko katika kila mkoa, as much as huwa naongea na RMO na daily basis. Kwa hiyo matokeo yale mazuri yaliyoifanya sekta ikaonekana, kumbe yakamfanya mtu fulani aamini kwamba huenda yule katibu mtendaji anaweza, kwa hiyo tumpe nafasi ya juu. Kwa hiyo kumbe tukubali kwamba dunia ndivyo ilivyo, kwamba mwaweza kufanya vizuri, lakini katika matokeo mazuri nyinyi mkaifanya kuwa ngazi ya mmoja wenu kupanda juu. Na napenda niwashukuruni sana, na napenda kuamini tu kwamba kama tulifanya kazi vizuri nikiwa katibu mtendaji wa Tume ya Madini na wizarani si mgeni, hata jana saa 11 mimi nilikuwa chumba hiki hapa kwenye kazi ya Wizara ya Madini. Basi naamini tu kwamba ushirikiano ule ule na upendo ule ule na kule kutamani mambo yaonekane na kufanikiwa iendelee kuwa ndiyo njozi yetu, nikiamini kwamba kila mmoja anaendelea kusimama katika misingi ile ile ya uadilifu, katika misingi ile ile ya kuona kwamba tumepewa jukumu kama wizara na kama taasisi zake kuleta tofauti katika miaka hii mitano. Rais kwa kwenye kipindi chake cha pili, naamini kwamba angetamani kuona kwamba sekta ya madini kama ambavyo amesema siku zote inaendelea kutoka hatua moja kwenda nyingine, na kwa jinsi hiyo niendelee tu kuwaomba kwamba tuendelee kushirikiana ili kwamba tuweze kutimiza malengo na maono ya aliyetupatia kazi, na kila mtu aone kwamba kuwepo Wizara ya Madini katika kipindi hiki anachangia kujenga ile historia njema na mafanikio bora katika uchumi wa taifa letu. Na sasa kwa sababu si mgeni kabisa, unajua nilipokuwa nikiwasalimu nadhani nimeona kwamba nawataja majina yenu wote. Ndicho tu kipaji alichonibariki Mwenyezi Mungu. Nilikuwa na darasa la watu 75 chuo kikuu, lakini ikifika wiki ya 5 nakuwa nawataja wote kwa jina lao. Na juzi tulipokuwa pale Mwanza kwenye mkutano wa majio, wengine wakawa wanakuja kunitest, bado natukumbuka? Nikamwambia sasa hivi kichwa kimejaa ML na SML na PML, kwa hiyo msinijaribu. Lakini basi ninashukuru kwamba yani niko katika jamii ya watu ambao wote nawafahamu. Sijisikii mgeni miongoni mwenu, na napenda tu kuamini kwamba namna ambavyo tumeishi vizuri kama viongozi, Mheshimiwa Doto, tumekuwepo kwa miaka yote mitatu pamoja na katibu mkuu pamoja na nyinyi wengine wote, basi tutaendelea kushikamana kwa ajili ya kusogeza gurudumu la sekta ya madini liende mbele. Nawashukuruni sana na napenda kuamini kwamba Mheshimiwa Doto vile vile ambavyo Mheshimiwa Rais amekuamini, naamini kwamba utaendelea kuwa kiongozi bora ukinipa miongozo ya mimi kufanikiwa katika nafasi hii mpya, hasa ile ya ubunge. Ile I've never dreamt. Serious. Na aliponipigia simu Sasisha Mafue, alikuja kuniaga ofisini siku anaondoka kwenda Hai. Nikamwambia boy, kama unakuwa mwanasiasa bwana, wewe jaza fomu yako hapa nikusainie uondoke na tukuondoe kwenye utumishi wa umma. Wewe wanasiasa nyie nendeni huko. Sasa leo akanipigia akasema, ehe, leo vipi? Wewe si ni mbunge wewe? Nikaambia kwa sababu ni majaliwa na baraka ninapokea. Lakini ni kweli kwamba napokea kitu ambacho sijawahi kuwaza. Lakini nimeenda pale na Mheshimiwa Doto aliniambia, unajua ule wa Ikulu aliniambia saa 7 uwe Ikulu. Wewe ndio kaniambia kwamba hapana, unaanzia bungeni kwa hapa. Ndio baadaye ikaja ya bunge. Kama bwana tunakusubiri hapa saa 3:30. Kwa hiyo basi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa mara nyingine tena.